Mi kivyangu actually dem mwenye nilikuwa na yeye alikuwa na mtoi, then tukakuja tukaongea, akaniambia baba mtoto hawakuwa washaachana, hata hawaongei kwa simu. Kufuatilia ile kunini, nikakuja kugundua baadaye bado wanaongeanga, bado baba mtoto ana support mtoi. Sasa hapo ndo nikasema ai, haina haja nichukue mtu mwenye ako na mtoto, maybe tutaanza tu kusumbuana tena. So wacha tu niangalie mwenye ana mtoi, mwenye tutaanza afresh maisha mimi na yeye.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze huku kumewaka moto. As you can see, leo niko hizi size za director, tuko Cabanas nini, si ndio? Hapa ni Cabanas, inaitwa aje Cabanas Garden ama siku hizi inaitwanga aje? Ehe. Guys, maze, as you can see, tuko huku ka background kako sawa. Niko huku maze na kumewaka moto. Tulikuwa na jamaa fulani kwa show, eh? Anataka dem na asikuwe na mtoto. Yeye anataka dem mwenye hana mtoto. Na majamaa juu ule mwenye nilimletea alikuwa na mtoto. But wa jamaa hukusikia venye kulienda vizuri. Ma comment section kulikuwa kumewaka moto. So akaniita akaniambia, Sentava maze, niite kwa show bana, niko na maneno. Na mimi nasemanga hivi maze, kama msee amekuwa kwa show na anaitisha kurudi na kona maneno, we give him the platform, anarudi anaongea. Ehe, bila kuongea mengi, bro kuja bwana. Buda umebonda?
Ah, si sana.
Uko sawa?
Niko fiti.
Ehe, sasa bro, tulikuwa naye kwa show, tulikuwa na dem, huyo dem alikuwa anaitwa Mary, Mary, si ndio?
Mary,
Ehe, so tulikuwa na Mary na tulikuwa na kwa mwenye akujui maybe introduce unaitwa nani?
Kwa majina mwenye wanijui naitwa Fidel na itoka mtaa wa Pipeline. Yeah.
Ehe, tulikuwa na Fidel kwa show mazee na nikamletea alikuwa Mary, si ndio? But Mary alikuwa na mtoto. Sasa Fidel akasema yeye hataki dem ako na mtoto. But kwa comment section wazee waliamua kukimbia na wewe. Eh?
Ah, lakini sijali. Hiyo ni kawaida, wazee lazima waongee, lakini mi nitabaki pale pale tu. Demu mwenye nataka demu mwenye ana mtoi juu mi actually mimi sina baby mama mahali, so nataka mtu mwenye tutaanza maisha fresh vizuri, kama ni kudate then tukuwe na familia baadaye.
Sasa bro, tulikuwa tuna shoot huko, ukasema ukuje, uko na maneno. Fidel, uko na miaka ngapi?
Mi niko 25. Yeah, for now niko 25 years. Yeah.
Sasa hebu ambia wasee ulikuwa unasema aje sasa kivyako sasa, juu wasee walicomment hapo wakasema wewe jamaa aache upuzi.
Yeah, mi natafuta dem mwenye ana mtoto, complexion yake kuwe si mrefu sana na si mfupi sana, akuwe hapo color any can nini fit, either akuwe brown ama chocolate ama dark, ako sawa, bora akuwe flexible nini, demu ako sawa, yani ukimwangalia hivi appearance yake, complexion iko sawa. Yeah.
Sasa dem yoyote tu ama miaka unaangalia pia miaka?
Miaka demu akuwe kienda sana 25 and below. Yeah. As isikuwe above 25. Yeah.
Wewe uko na miaka ngapi?
Mi for now niko 25. So hey, sitaki demu ako juu yangu, yani nini age kimiaka asikuwe juu yangu juu so unajua hii mambo ya although kuna wengine mtu unapatanga mtu ako na miaka mingi lakini thinking capacity yake iko chini, lakini wengine unapatanga mtu ako chini lakini thinking capacity yake iko juu. So nataka tu demu either tuko age mates ama ako nimemwacha na miaka maybe ama mwaka hivyo tu, asikuwe juu yangu. Yeah.
Kitu taki sasa. Haya, kwa wenye walikuwa wanasema maybe kwa wenye walikuwa na maybe wanaongea mbaya kwa comment section, maybe unaweza waambia aje kivyako sasa?
Mi chenye nasema, lazima binadamu ongee na mi sina shida. O, wa comment hivyo wenye wata comment, hata saa hii najua hiyo wata comment, lakini mi sina shida, bora tu nipate chenye nilikuwa nataka.
Nataka.
Yeah, mi sina shida na mwenye ata comment ama nini ama nini, lakini wapunguze kucomment vibaya sana juu hiyo tu ndio taste ya kila mtu. Kila mtu hawezi kuwa na taste kama yule mwingine. Taste yangu ni yangu na maybe yako ni tofauti na yangu, hivyo tu. Yeah.
Sasa maybe kivyako sasa, mbona hutaki demu ako na mtoto?
Demu kwa mtoto bwana, sitaongea mbele ya kamera, lakini acha tu tuongee nyuma ya tent huko. Eh.
Si maybe mtu anataka kujua maybe uko na maybe experience ama uko na maybe mbona maybe kuna shida ama kivyako yani.
Mi kivyangu actually dem mwenye nilikuwa na yeye alikuwa na mtoi, then tukakuja tukaongea, akaniambia baba mtoto hawakuwa washaachana, hata hawaongei kwa simu. Kufuatilia ile kunini, nikakuja kugundua baadaye Bado wanaongeanga, bado baba mtoto ana support mtoi. Sasa hapo ndo nikasema ai, haina haja nichukue mtu mwenye ako na mtoto, maybe tutaanza tu kusumbuana tena. So wacha tu niangalie mwenye ana mtoi, mwenye tutaanza afresh maisha mimi na yeye. Eh.
So guys, maze kama uko hapo nje, tulikuwa na Fidel kwa show na finally amesema anataka kurudi kwa show, tukamrudisha maze, na hatukuwa na demu bado, tukasema tupige story tuone alikuwa na yapi ya kusema. Na venye mmesikia mazee mwenyewe amesema reason yenye inafanya hataki dem maybe kwa ako na mtoto, na pia amesema ule dem mwenye anataka. Kama uko hapo nje umeona Fidel ameweza, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Fidel ameweza, ni connect na yeye. Nitacheza kama mimi. Maybe any last word?
And last word, mi ninaweza sema wase wenye tunafuatilia hii show, tu support hii show. By the way, tu support huyu jamaa aendelee. So show naona iko sawa, wengi wanapata nini partners hapo wanaoana, so tu support hii show bana, subscribe kabisa. Yeah.
Guys, maze kama ni Facebook, follow, like. Kama ni YouTube, subscribe. Kama ni TikTok, maze follow Sentava Show. Thanks for watching. Tunawapenda sana. Sasa bro, sisi tutakushughulikia. Umefanya vizuri ukarudi. At least tumeexplain wale wenye walikuwa wameget your point wrong, at least wameelewa, si ndio? Sasa ule jamaa atakuwa pale nje, jinini dem atakuwa pale nje, aone venye umesema, achangamke. Ukikuja kwa show utapata. Uko sawa na hiyo?
Iko sawa kabisa. Yeah.
Ehe. Guys, maze thanks for watching. Tunawapenda sana.